Kabirun wa ana akbaru, huyu ni mkubwa na mimi ni mkubwa zaidi, yani kuliko yeye. Akbaru minhu. Tulisoma kule kwenye Kafi, intarani ana aqalla minka malan wa walada, ukiona mimi ni mchache zaidi kuliko wewe kwa mali na watoto. Aqal, sio qalil, aqal, mchache zaidi. Aktharu minka malan, yule akasema ana aktharu minka malan wa azzu nafara, mimi ni mwingi zaidi kuliko wewe kwa mali. Kwa hivyo afalu inaonesha mlinganisho baina ya sifa na sifa iliyozidi. Sasa wafasiri wanatuambia kwamba tukisema alamu, Mungu anajua zaidi, maana kama vile kutakuwa na wengine nao wanajua. Kwa hivyo tusimlinganishe Mwenyezi Mungu kwa yeye anajua zaidi katika wale wanaojua, tusilinganishe. Sisi tuseme tu Mungu mjuzi. Wanakataza, hawataki Mwenyezi Mungu alinganishwe na mwingine katika kujua. Lakini tunapata tabu kidogo kwa sababu mfumo wenyewe wa lugha umeliweka neno a'lam kwa maana ya kujua zaidi. Sasa tusilinganishe vipi? Na Mwenyezi Mungu halinganishwi na viumbe kwa maana ya kufanywa sawa sawa, lakini anawazidi viumbe kwa kila jambo. Kwa hivyo bado tunapata tabu, lakini wafasiri wengi wamekataza. Sasa tuseme tu Mwenyezi Mungu anajua kuliko kusema anajua zaidi. Ile wallahu a'lam, tuseme Mwenyezi Mungu anajua. Tukisema anajua zaidi, maana kama vile kuna wanaojua halafu anajua zaidi, kwa hivyo kama vile wanalingana katika mambo ya elimu, kawazidi tu, wanaona kama kinyaa kidogo. Lakini mimi sikipate kinyaa hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuzidi ndio, lakini sikatupa vitu. Kwani sisi si tunasikia na yeye anasikia? Si tunaona na yeye anaona? Lakini anatuzidi katika kusikia na anatuzidi katika kuona. Mimi sipate kinyaa, lakini wengine wanapata, eh? Kwa hivyo wengine wanasema tu Mwenyezi Mungu anajua, lakini mimi nasema Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Mpaka sasa sijaona kwa nini nikwepe kusema hivyo. Wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ardi, na Mola wako anajua zaidi kuhusu waliomo ndani ya mbingu na ardhi. Nyie mnaweza kujua, lakini Mungu anajua zaidi. Ngoja nikupe mifano miwili hivi au mitatu uione hii dhana inavyoweza kukaa wazi. Nchi inaweza kuwa inahesabu watu, tuko kwenye sensa, na ikaambiwa watu wote siku hiyo hakuna kwenda kazini wala wapi, wabaki majumbani waweze kuhesabiwa. Na mtu kama ana dharura atatoka, lakini aziache taarifa zake pale nyumbani, ili yule anayekuja kuhesabu ajue kwamba kuna mtu fulani katoka na hapa anahesabiwa, ili nchi ijue kwamba ina watu kiasi gani. Lakini siku ile ile wakati watu wanahesabiwa, kuna mtu anazaliwa na kuna mwingine anakufa. Yule mwingine kahesabiwa sasa hivi, katoka nje njiani, kaanguka, kafa au kapata ajali. Zile hesabu zinakwenda kukusanywa zapelekwa serikalini, mpaka serikali itakuja kutangaza kwamba nchi ina wakazi au raia watu kiasi fulani, wangapi washapungua na wangapi wameshazaliwa usiku ule wa asubuhi ile kabla ya kutangazwa idadi kamili ya watu. Kwa hivyo ile exact figure, namba halisi hasa ya watu wa nchi inakuwa ni kubahatisha. Kuna viwango vya kuongezeka na kuna viwango vya kunini, vya kupungua. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Kwa Mungu anajua kila kinachotokea, anayekufa anajua na anayezaliwa anajua kwa nyakati zote. Sasa sensa ya Mungu na sensa ya binadamu zinafanana wapi? Wala Mungu hafanyi sensa, ni sehemu ya elimu yake. Binadamu anafanya nini? Anafanya sensa. Umeufahamu mfano huo? Ha? Haya, wewe chukulia unakwenda kwenye takwimu za miti tu. Nchi gani yenye taarifa ya miti yake yote iliyomo ndani ya nchi? Zanzibar hapa tunaweza kujua hesabu ya minazi tulionayo kwa kukisia, estimation inafanyika, inakisiwa tuna minazi kiasi kadhaa, hayo makisio. Lakini exactly kujua minazi mingapi tunayo haiwezekani. Achilia mbali nazi zenyewe zinazopatikana kwa siku. Ile minazi tu, miti iliyosimama ambayo unaishi miaka 10, 20 mpaka 30 ule mti, basi idadi yake hatuwezi kujua kwa uhakika. Sikwambii tena nazi, sikwambii makuti na cherewa, njukuti zake, huko ndo hatufiki kabisa. Kwa hivyo lazima ujuzi wa Mwenyezi Mungu uko juu zaidi kuliko mwingine yo. Tumefahamiana vizuri hapo? Wa rabbuka, na Mola wako, a'lamu, anajua zaidi, biman, katika wale ambao fi samawati, wako mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Malaika na viumbe wengine wote anawajua yeye zaidi kuliko mwingine yo, hata mkifanya hesabu namna gani. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, na kweli hakika tumewapa ubora baadhi ya manabii juu ya wengine. Hii nayo ni hakika ya pili kwamba manabii wote si daraja moja, na kwa hivyo na wacha Mungu wote hawatakuwa daraja moja, na Waislamu wote hawawezi kuwa daraja moja. Na hii inatokana na nini? Na mambo ya ubora waliopewa na vitendo vile vile na misukosuko waliowakuta. Na ndio tunakwenda mwendelezo, na dhambi haiwezi kuwa daraja moja na thawabu haiwezi kuwa daraja moja, zinapishana zote, na ndizo zitakazozaa madaraja siku ya Kiyama, hasa peponi. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina, na kweli hakika tumewapa ubora baadhi ya manabii ala baadhi, juu wengine. Na kule kasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndio mitume tumewafanya bora baadhi yao kuliko wengine. Kwa hivyo tabaka hilo haliepuki. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia fadhila za mambo aliyowapa, kwamba hawa manabii kuna mwingine kampa hichi, kuna mwingine hakumpa, kamnyima, mwingine kampa kile, kwa hikma zake mwenyewe na fadhila zake. Na hili ni fumbo kuwapiga wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanadai kuamini manabii wengine lakini wanamchukia Nabii Muhammad. Kwa nini awe hivi? Kwa nini akubalike? Kwa nini awe kiongozi? Kwa nini atambulike sehemu kubwa? Lakini kwa sababu wengine wamepewa zaidi kuliko Wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daudi zaburi. Utashangaa kipande hichi kinaingiaje katika fadhila. Daudi aliasisi ufalme, ufalme wake ukarithiwa na mwanawe Suleiman. Daudi alikuwa ni askari tu katika jeshi, tena askari mdogo sana, lakini alikwenda akapanda mpaka akawa mfalme. Na hasa alipomuua Goliath. Katika vitabu vingine katajwa kwa jina Goliath, kwenye Qur'an katajwa kwa jina la Jalut. Wakatala Daudu Jaluta. Pale ndio Daudi alipopanda daraja, alipomuua yule Jalut ambaye alikuwa ni mtemi katika mubaraza, mapambano ya ana kwa ana, hajawahi kushindwa. Ni kipande cha mtu kama nguzo hiyo, na kajaa kweli kweli, akikutia mkononi umekwisha. Na yeye siku zote kwenye mapambano anasema hakuna haja ya kwanza vita, kama kuna mbabe yoyote anaweza kupigana, anatoka mbele asema haja hapa nipigane naye mimi. Akimaliza anaambia kama kuna mwingine ajitokeze, kuna mwingine, mnashindwa hivyo hivyo tu. Na yeye Nabii Daudi alimuua kwa teo. Nikisema teo, wengine kidogo neno hili linaweza kuwapa shida kidogo. Ni mfumo kama wa panda au manati, lakini huwa namna nyingine. Kunakuwa na kitu kama kigozi cha kuingiza jiwe au changarawe na kamba zake au mipira itakapokuwa, na wakati mwingine inafungwa kijiti, alafu mtu anaizungusha hivi kwa ufundi maalum, alafu anaiachia ile. Kama hujui mipango yake, unalipeleka ovyo lile jiwe.
Watu wanampiga ndege kwa teo, wanampiga mtu kwa teo. Sisi tumezoea manati ya kuvuta au tunaiita panda kwa sababu ya kile kijiti chake kilivyokaa kama njia panda au panda ya mti. Lakini teo ni kitu kingine, lakini kinafanya kazi kama ile ya manati na kinaweza kuingiza jiwe kubwa zaidi. Ni silaha hiyo. Tukifika kwenye aya zake, Mungu akitujalia, tutalielezea kwa kirefu. Ni Daudi alimuua Goliati kwa teo, alimpiga akambabaisha, alafu ndo akammaliza. Ile ilimchanganya. Kwa hivyo lile jeshi lilipoona kuwa Daudi mtoto mdogo lakini kaweza kupambana na jemedari mkubwa na nini, likaanza kumnyanyua mpaka akaja akapata utawala, akaasisi dola, akawaunganisha Wanaisraeli waliosambaratika katika dola ndogo ndogo, akaitengeneza dola moja kubwa sana, na ndio akawa mfalme wake wa kwanza Daudi. Na ndio maana wanamsifu sana Daudi. Alafu ufalme wake ukarithiwa na mwanawe Suleiman. Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Dauda zabura, na Daudi tulimpa nini? Tulimpa Zaburi. Zaburi ni kitabu alichopewa Nabii Daudi na Mwenyezi Mungu. Lakini Zaburi inatofautiana na vitabu vingine vingi na vile vitabu vyote alivyoteremsha Mwenyezi Mungu. Kwanza, Zaburi inaimbwa. Zaburi imekuwa kama utenzi, kama nyimbo. Kwa hivyo Nabii Daudi alikuwa anaiimba Zaburi. Na historia zinaonesha wakati ule bado zana za mziki hazijazuiwa kwenye mambo ya dini. Kwenye dini yetu ya Kiislamu zimezuiwa zana za mziki kwa sababu zinamkaribisha zaidi shetani. Lakini wakati wake ilikuwa inapigwa mazumari na vinubi. Kwa hivyo mstari unaimbwa. Tena yako mashairi ya shangwe, yako ya huzuni, yako ya kila aina. Zaburi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yanaimbwa. Sisi tumeondolewa vinanda, tumebakishiwa sauti tu. Na hiyo sauti yenyewe isitiwe tena mashangwe mengi, mkaanza sasa mnacheza fabe aye ala e rabbekoma tukadhibani, fabe aye ala e rabbekoma tukadhibani. Qur'ani haitaki. Watu wa kamera nafundisha, wasio wakasema Sheikh Msabah anaiimba Qur'ani kama vile ngoma. Mimi nafundisha lilokatazwa, lakini najua kuna watu wao kazi yao kutaka kuharibu. Lakini hapa habari ni mutawatiri hii, mko watu wa kutosha. Nilipolisema hayuko mwana muziki Ulaya alislimu, akasema Qur'ani nakubali muziki, akazitia tia baadhi ya sura muziki. Alipopelekea mashekhe akamwambia hiyo sio njia yetu sisi ya kuisoma Qur'ani, ondoa. Lakini Zaburi imesomwa kwa vinubi, kwa vinanda, kwa firimbi, kwa vigoma, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa ataina Dauda Zabura, na tulimpa Daudi Zaburi, ikawa anaisoma na burudani pamoja na watu wanafurahi, shangwe na nini. Lakini matokeo yake ndio aliyofanya Mwenyezi Mungu amue kwamba sasa vitabu vyangu sitaki viimbwe, kwa sababu watu badala ya kuabudu wakawa wanakata viuno. Na ndivyo ilivyo. Hata hizi kasida zinaanza vizuri, lakini mwisho zinageuka zinakuwa nyimbo. Amempata mweupe mweupe kama manga haya. Sasa tunatoka tena kwenye maudhui tunakwenda kwenye kitu chengine. Mwisho ukizuruhusu sana, ukiziachia kirahisi, zitakuja mipasho ndani yake, watapashana.
Wataanza kujibizana, chuo hichi kimetoa kasida hii kujibu chuo kile, chuo kile. Itakuwa tena kama ushabiki wa mpira, wamelala wamelala, oh, wamelala wanakoroma. Itageuka sasa na huku tena kwenye kasida itaingia kama timu na timu zinapojibizana kwenye nyimbo. Ndio maana ofisi yetu ya Mufti inafanya kazi nzuri ya kusema hizi kasida zinachujwa, nyingine zinatoka kwenye malengo. Sasa Qur'ani ndio kabisa, ukiiachia itatolewa kwenye malengo yake. Haya mambo ya michezo na nini sawa, wacha waende na ushabiki wao na nyimbo, lakini kwenye dini lazima tuchukue tahadhari za ziada. Tumefahamiana eh? Wa ataina Dauda nini? Na Daudi tulimpa Zaburi. Hili nalo wanapigwa nalo wale wanaosema huyo Muhammad wenu. Wakati huo walizuka wale baadhi ya Mayahudi, kazi yake kuimba tu hiyo Qur'ani, ile waratili alqur'ana tartila, na masahaba wanasoma kazi yenu nyewe kuimba tu. Wakaamba mbona Daudi alipewa Zaburi naye akarushwa na vinanda pamoja na nyinyi mnajua, mbona mmenyamaza ya Daudi? Mnasema tu sie tu tunatumia sauti kavu. Kwa hivyo wanadundwa kwa namna nyingine. Qul ud'u alladhina za'amtum, sema waiteni wale mliodai min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Ud'u, kuwaita au kuwaalika, waalikeni. Maana ya kwanza ni kuita, maana ya pili ni kualika. Kumwalika kwenye shughuli, njoo. Waalikeni wale mliodai dhidi ya Mwenyezi Mungu waje kwenye shughuli yenu kukusaidieni. Inakubali pia tafsiri hiyo. Na waiteni ndio hivyo hivyo. Kwa sababu dawa katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya wito na inakuja kwa maana ya mwaliko wa kualikwa kwenye jambo, kwenye shughuli. Qul ud'u alladhina, sema waalikeni wale ambao zaamtum, invite those you claim, waalikeni wale ambao nyinyi mnadai min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, kwamba wana uwezo, wana nguvu, mnawaabudu. Waalikeni kwenye shughuli zenu, waiteni wakusaidieni. Min dunihi fala yamlikuna, nakwambieni hivi basi hawamiliki kashfa dhurri ankum, kuondoa dhara lolote kwenu, wala tahwila, wala kubadilisha jambo lolote hawawezi. Waiteni, waalikeni mnaowaomba dhidi yake Mwenyezi Mungu. Fala yamlikuna, basi hawamiliki kashfa dhurri, kuondoa dhara ankum, kwenu nyinyi, wala tahwila, wala kugeuza mambo, kubadilisha, hawawezi kubadilisha chochote. Mnadai tu wana nguvu za kiungu, lakini uwezo hawana. Aya hizi zilikuwa zinawakera kweli, kwa sababu zinaibomoa itikadi yao na zinaonesha udhaifu wa vile wanavyoviabudu. Kwa hivyo kwao ilikuwa ni kero kubwa, na hii ni changamoto, ni challenge. Waalikeni hao mnaodai kuwa nao wana nguvu za kiungu dhidi ya Allah, mimi nakuhakikishieni, fala yamlikuna kashfa dhurri yangu, hawamiliki kuondoa dhara kwenu. Na Mungu wa kweli ni yule ambaye anaweza kukuondolea madhara na anaweza kukuletea madhara, anaweza kukupa manufaa na anaweza kukunyima manufaa. Huyo ndo Mungu wa kweli. Sasa ikishakuwa uwezo huo hana, wa nini kuabudiwa huyo? Lakini hata kiumbe, kwani wewe unamuogopa kiumbe? Kwa mfano nyoka unamuogopa kwa sababu gani? Anaweza kukudhuru. Lakini ukionekana unaogopa nyungu nyungu, si utambua unaugua kichaa? Nyungu nyungu unamjua? Wale funzo wanaopatikana siku za mvua na nini, nyewe mnao wale warefu hivi. Kule baharini wako wengine wanaitwa daa au daa. Ni kama funza warefu wembamba hivi. Unamuogopa yule, ukimuogopa yule au umeogopa sisimizi, unamuogopa sisimizi. Ukimwona unachagawa, huyu tuko mgonjwa. Kwa sababu yule hamiliki dhara lolote kwako. Fala yamlikuna, basi hawamiliki kashfa dhurri, kuondoa dhara ankum, kwenu likiwafika, wala tahwila, wala kubadilisha, kugeuza.
Walan tajida li sunnati llahi tahwila, kuhamisha, kulitoa upande mmoja kulipeleka upande mwingine, hawawezi. Sasa mnawaogopa vipi? Mnawaabudu vipi hao? Waiteni basi wafanye hizo kazi, waalikeni wakusaidieni. Zilikuwa zinawakera sana hizi aya kwa sababu zinawabomoa mpaka wale waumini wa dini ile wanaanza kutetereka sasa juu ile hoja inayojengwa. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Aya hii ili neno ulaika ni ismul ishara, manake hao. Je, hii inaunga wapi? Inaunga kwenye aya hizi za karibu au inaunga kwenye aya mbali? Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ulaika, nakupeni changamoto ndogo, inaunga wapi aya hii? Inaunga kule ulaika, yani wale waja wangu wema, au inaunga kwa hawa udu qul ud'u alladhina za'amtum? Maneno ya mbele yatatusaidia na mtaona inapounga, eh? Ndio ilmu dhamair wal ishara katika Qurani ni muhimu sana kujua maneno haya yanaunga wapi. Nishawahi mara mbili tatu kuonesha humu kwenye darasa, wakati mwingine mpaka nikatoa homework watu wakafanye, alafu wiki ijayo waje watujibu, eh? Msiogope, msiogope. Mkiogopa kukosea hamtojaribu. Ukiogopa kuyaramba maji ya chumvi hutojua kuogelea. Lazima ukubali kwamba nitayaramba maji ya chumvi ndio nitaweza kujua kuogelea bila kutaka. Na ukiogopa kuanguka hutojifunza kuendesha baskeli hata siku moja. Lazima uanguke ndio ujue kuendesha nini baskeli. Na mtoto hawezi kujua kutembea mpaka atakapoanguka na kujigonga, ndio ataanza kujua kutembea. Ulaika, hao, alladhina, ndio wale ambao, yaduuna, wanaomba, yabtaghuna, wanatafuta, ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasilata, kifikisho. Alwasila ni kifikisho. Tunaposoma baada ya dua ya dhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wad darajata alaliyata rafi'a wa ba'athu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Wasila kwa sin, si kwa swadi, kifikisho. Ikiwa kwa swadi manake ni mawasiliano. Hata haya magari, mabasi na nini, kwa ujumla wake kule Arabuni inaitwa muwasalati, na hata ndege inaweza kuwa katika muwasalati kwa swadi, lakini ile ni kwa swadi. Kwa sini kifikisho manake mtu akusogeze ufike kwa mtu mwingine, sio kwamba atakubeba mgongoni. Ni ile bwana, mwambie bosi nataka kuonana naye, anipangie muda. Bwana Sheikh Msaba nataka kuonana na wewe. Alaya, basi mwambie aje Jumapili nyumbani saa 2 asubuhi akishafika. Huyu ndo anaitwa, ule ndo wasila kwa sini. Yaani yeye ndo anayesababisha wewe uweze kufika kwa mtu fulani. Imefahamika? Ile ndio nini? Wasila. Katika dini ya Kiislamu suala la kuwepo wasila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumfikia Mwenyezi Mungu, lina mjadala mrefu. Kuna wanaolikataa kabisa, wakasema hakuna wasila, Mungu kafungua milango, omba moja kwa moja, usifikishwe na mtu yeyote, fika mwenyewe. Leo makanisa Katoliki yanafanya kazi kweli mundani. Bata zishakufa wakati mwingine inapigwa kila ukiizima mtu haizimiki. Haya. Kwa hivyo wako wanaokataa kabisa kusema hakuna wasila, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia Wito wa mhitaji anaponiita wakati wowote anaponiomba, muombaji mimi naitikia. Tena wasila ya nini? Wako wanaojenga hoja hiyo na wako wanaokubali wasila katika kila namna, kwamba wewe chochote kitakachofikisha kwa Mwenyezi Mungu kitumie tu. Wanaiona ile wasila ni pana, mengine mpaka mwenyewe unajitengenezea tu. Kama utawasha moto, utatia ubani, ubani ifikishe kwa Mungu hii. Ubani nao ni wasila. Mji wako unaona wasila ni kitu chochote, na wako wanaokataa kabisa hakuna wasila yoyote. Alafu kuna msimamo wa kati na kati ambao bila shaka yote mnanijua mimi ndo napenda misimamo ya kati na kati, baada ya kuliangalia jambo kwa urefu. Si mara zote, maana wakati mwingine lazima uchukue msimamo uliokuwa dhahiri hata kama si wakati na kati, lakini mara nyingi napenda misimamo ya kati na kwamba wasila ipo, lakini lazima iwe imepata kibali cha sheria, yani imeruhusika. Mwenyezi Mungu kairuhusu na mtume wake kairuhusu. Usitengeneze tu mwenyewe kwenye kichwa chako. Kwa hivyo ziko wasila sharia na wasila ghairu sharia. Sasa zile zilokubalika kisheria tutazitumia, zilokuwa hazikubaliki kisheria tutaachana nazo. Lakini mada yake kama unaizungumza inataka wasaa mwingine. Leo tuko kwenye sehemu ya tafsiri, kwa hiyo tunaigusa tu. Ha? Basi hao ndio wale ambao yabtaghuna, wanatafuta ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasila, takifikisho. Ayuhum aqrabu, yupi wao yuko karibu zaidi. Kifikisho ni kwamba yule atakayekuwa karibu zaidi ndo akufikishe. Ndio atasema wewe uko karibu zaidi na Sheikh Msabah, hamwambie ili wewe unakutana naye mara kwa mara, tufikishie. Mtu kwa mfano wanataka wanialike kwenye muhadhara wao, sema wewe naona darasa Sheikh Msabah unakwenda sana, mnaelewana, hebu mpelekee hii ujumbe, mwambie kuna msikiti fulani unataka kukualika kwenye muhadhara, je, unao nafasi? Itakuwa sasa wewe ndo wasila, kwa sababu ayuhum aqrabu, yupi wao ambaye ni karibu zaidi. Sasa wanamtafuta aliye karibu zaidi na Mwenyezi Mungu nani? Atufikishie. Kilicho karibu na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Basi tukitumie ili tufike. Anaweza kuwa mtu, inaweza kuwa ni amali, lakini hapa kasema ayuhum, kwa hivyo hum dhamiri ni watu. Wasila ya amali ipo, kwa mfano kufunga, ukasema naomba dua yangu hii, lakini naituma pamoja na funga. Kwa hivyo ninafunga alafu nitaomba dua, ile somo inakuwa ndio wasila, kibebeo cha dua yako. Au natoa sadaka yangu hii alafu naomba nilotaka, kwa sadaka itakuwa ndo nini sasa? Ndio wasila. Mwingine anampa sadaka mwanachuoni, sema shekhe, unafanya kazi unatusaidia, sadaka yangu hii niombee dua nifanikiwe na jambo langu la kheri, wasila nayo. Pengine si lazima shekhe kamuona mtu tu, lakini anamuona mutaabadi, mcha Mungu, anamuona yeye kwa muonekano, kampa sadaka, au kampa kanzu, kampa kofia, kampa kilemba, kampa viatu, kambe niombe dua na jambo langu Mungu aliwepesishe. Si lazima kumtajia jambo gani. Pengine mkeo anakukera sana, unataka kero zipungue, hasi mambo ya kusemwa. Pengine anakunyima mzigo kwa wakati, si mambo ya kusemwa. Na jambo langu, zote hizo ni katika nini? Wasila. Sasa ayuhum aqrab. Wewe mmoja kutana mtu mmoja, yeye asema wasila ni vitendo tu, sio watu. Nikamwambia a, hata watu ni wasila. Sio kasema ayuhum. Hum maana nini? Wao, ambaye miongoni mwao yuko karibu zaidi ndio wasila.
Nafikiri wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab au ukhalifa wa Abu Bakar, lakini nitakumbuka vizuri, isipokuwa mmoja katika hawa alimwambia Al-Abbas ami yake Mtume sallam, twende tukasali sala ya mvua na uomba mvua, na wewe utangulie utuombee dua, kwa sababu wewe ni ami wa Mtume. Na akamsaidia Mtume sehemu kubwa sana naye Al-Abbas, baba yake Abdullah bin Abbas. Kwa hivyo akamfanya kuwa ni wasila. Kwa hivyo ni jambo la kuliangalia wasila, usikurupuke tu ukakataa, lakini na usikurupuke tu ukakubaliana kila wasila, mpaka herizi zitakuwa wasila, mivuje itakuwa wasila, ubani maka utakuwa wasila, ubani jawi, uvumba, haltiti itakuwa wasila, sandarusi itakuwa wasila. Wengine wanashangaa hapa vitu vya waganga hivyo. Manyoya ya tausi yatakuwa wasila. Sasa tazama sheria inasemaje juu ya hii wasila. Kila kitu kitakuwa wasila. Ayumakrabu, yupi miongoni mwao ambaye yuko karibu zaidi, au yupi wao aliye karibu zaidi? Naona akrabu tumetoka kusema pale a'lamu, maanake karibu zaidi, si tu karibu, karibu zaidi. Hii ni afalu tafdhil. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehema zake. Wayakhafuna adhabahu, na wanaiogopa adhabu yake. Unaona, pamoja na kwamba wanatawasal, lakini wako katika kutarajia rehema za Mwenyezi Mungu na kuiogopa adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wako kwenye imani. Imani ni matarajio ya rehema, lakini na hofu ya adhabu. Na hapa pana somo jingine kubwa, alkhawfu warraja. Niliwahi kutoa mada hii kwenye jitimai moja. Alkhawfu warraja, hofu na matumaini ndio pedal mbili za baskeli ya imani. Ukikanyaga moja, moja inanyanyuka. Ukikanyaga nyingine, moja inanyanyuka. Unaendelea kuzikanyaga zote mbili, ndio unapata mwendo. Lazima uwe unatarajia rehema za Mwenyezi Mungu, lakini na unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ukitarajia rehema tu utajiamini kupita kiasi. Mwisho ndio utaona kwamba sisi tuna raba. Mimi hata nikifanya dhambi alafu baadaye nitazifuta. Utazifuta we, kwani umeziandika wewe? Na ukiogopa mno, mwisho utakuwa hufanyi lolote katika hii dunia. Ukipata faida shilingi 100 tu, isikuwa ya dhulma, utaitoa sadaka, utawalaza watoto na njaa, utaishi mararu, na hujaambiwa hapa duniani uje uteseke. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika hii dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Balance. Kwa hivyo rehema usitarajie na adhabu uiogope. Hapa ndo utakuwa umekaa vizuri katika msingi wa nini? Wa imani. Inna adhaba rabbika, hakika adhabu ya Mola wako kana mahdhura, imekuwa ni yenye kutahadhariwa kwa watu wenye akili. Hadhar, kutahadhariwa, ni yenye kutahadhariwa kwa watu wenye nini? Wenye akili. Na pia siku moja nilitoa ufafanuzi baina ya hofu na tahadhari. Tahadhari inakufanya uliingie jambo hata kama unaliogopa, lakini unaliingia ukiwa makini. Kama mtu ambaye anatembea mahala pana utelezi, ambaye atembea kwa tahadhari, hasimami, anakwenda, lakini pamoja na kwenda kwake ana tahadhari asije akadondoka. Adhabu ya Mwenyezi Mungu itahadhariwe. Tumevamiana? Hakika adhabu ya Mwenyezi Mungu ya Mola wako imekuwa ni yenye kutahadhariwa. Uchukue tahadhari, lakini usifike mahala kwa kuogopa adhabu ikawa tena ufanyi lolote we. Uko dukani unauza hivi, anakuja mwanamke, shekhe, sukari nusu kilo shilingi ngapi?
Sukari imepanda bei siku hizi, umtizame. Hiyo sio, mwangalie bwana. Unaweza ukampimia ile sukari ukampa, akalipa pesa, akaondoka, akaenda akazunguka, akarudi ana mchanga. Au akaja mtu mwingine mwanamke kati ya mchanga wenye mfuko kama ule, wewe shekhe mzima unatuuzia michanga bwana, rudishe pesa zangu. Wewe yule wa mwanzo hukumwangalia na huyu wa pili kumwangalia, basi nipe mchanga wangu, chukua pesa zako. Watakuibia kila siku. Si washakujua bwege, mtozeni. Mwangalie mtu. Qul lilmu'minina yaghuddu min absari, mwadhibiti baadhi ya mitazamo yao, sio yote. Min tabidhia, tusipitilize yako ya kuangalia. Ni mtu mmoja katika hawa jamaa waliokuja sasa. Sasa Sheikh Msabah unafundisha wanawake kazi yako kuangalia sura zao tu, uso mwanamke uchi, unaangalia nyuchi tu, na kikanzu chake kilichoka karibia kumfunua makende. Nikamwambia uso mwanamke uchi, hii wewe umezidi. Na ule wenyewe akiufunua itakuwa ni nini sasa? Ikiwa uso ni uchi, sasa ule wenyewe je, akiufunua tutausema ni kitu gani? Nikamwambia na kule Maka wanapokwenda watu kufanya hija na umra, wanawake hawaruhusiwi kufunika nyuso zao, ina maana wanafanya ibada hizi wakiwa uchi. Haya Maka mengine, nikamwambia tunazungumzia ibada katika Uislamu, mengine vipi? Na akisali mwanamke anasali uchi, wakati uso unatakiwa ukae wazi, viganja vya mikono na vitanga vya miguu. Mmezidi, tawireni, tawireni. Mnaifanya dini iwe ngumu kupita kiasi. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako imekuwa ni yenye kutahadhariwa. Hawa ndio watu wema alowasifu Mwenyezi Mungu, wanatafuta kifikisho. Yupi wao aliye karibu zaidi na nani? Na Allah, ili wampate, ili wasogeze, hata katika kuomba dua, hata katika nini wanamtafuta. Na wakati huo wanatarajia rehema za Mwenyezi Mungu wazipate, na wanaiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu isiwakute. Na wanajua kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima ichukuliwe tahadhari. Ni kama fundi wa umeme, haogopi kufanya kazi zake, lakini anakuwa na testa, ndugu yangu, kabla hajatia mkono kwenye sehemu anapeleka testa, umo au umo, inna umeme kana mahdhura, Lazima utahadhariwe, asiingie tu. Lakini akiogopa hatofanya kazi, na akijiamini kupita kiasi anaweza akajipotezea maisha. Kwa hivyo afanye kazi kwa misingi ya tahadhari. Na sisi haturudi nyuma katika kufanya kazi ya Allah, lakini tukiwa na tahadhari vile vile, tusijiamini kupita kiasi. Wa in min qaryatin, in bimaana ma, na hakuna chochote katika vijiji. Ay wa ma min qaryatin, na hakuna chochote katika vijiji, illa isipokuwa nahnu mulikuha, sisi tutakiangamiza, kabla yaumil qiyamati, kabla siku ya kiyama, au muadhibuha, au tutakiadhibu adhaban shadida, adhabu iliyo kali. Hapa ingawa imetajwa kijiji kama nakira, lakini Mwenyezi Mungu anakusudia vijiji maalum vile ambavyo vimempinga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema hawa tutawatia adabu. Kila aliyekaa akakuletea wewe mtima nyongo usikubalike, akawatesa watu kwa ajili ya kukuamini wewe, hatutamwacha, tutamtia adabu. Kwa hivyo manake hakuna kijiji chochote kilichokupinga wewe na kuwatesa wafuasi wako isipokuwa tutakiadhibu. Tena kabla ya siku ya kiyama tutawapa adabu hapa hapa duniani, tutaviangamiza. Kama hatujakiangamiza Basi tutawaadhibu watu wake adhabu kali. Maka ni moja katika miji iliyompinga. Wakati ule neno qarya sisi tunatafsiri kijiji, lakini dunia ya zamani ndio ilokuwa ina vijiji, haijawa na miji mikubwa mingi. Na ndio maana maneno yaliyotumika katika Qur'ani mawili tu, qarya na Madina. Wajaa rajulun min aqsal madinati yasa, au ile nyingine wajaa min aqsal madinati rajulun yasa, moja ya Qasas na moja ya Yasin. Madina ndio mji, kwa pale ni mji wa Misri. Ile moja ya Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Na ile nyingine kule katika Yasini, yule ni Habibu Najari na habari zake kuhusu wale wajumbe watatu waliopelekwa. Madina ni mji, Qarya ni kijiji. Kwa hivyo Madina tayari ni mahala ambapo pana mkusanyiko mkubwa, pana nyumba nyingi, pana mawasiliano namna kubwa, pana mashamba, pana nini. Ile inatumika kwa maana ya mji. Qarya ni mahala padogo, pana mzunguko wa watu wale kwa wale, mambo yake si makubwa sana. Kwa zamani na Qur'ani ndivyo ilivyo tu. Ndio katika Kafi kule nasema istata'ama ahlaha hatta idha ala qaryatin istata'ama fa abau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Tumeshaipita ile qaryatin, watu wa kijiji, manake ndio eneo ambalo halijatanuka sana, lakini lina watu wana mambo yao. Kwa hivyo kwa sasa vijiji vimekuwa ni kitu chengine kabisa, imekuwa ni vidogo zaidi. Zamani kijiji ilikuwa ni kitu ambacho hakijakamilisha mambo tu, na waliokamilisha mambo wanaitwa Madina. Na ukiwa ni jiji ambalo linategemewa na nchi nyingine ndio unaitwa Misri. Udkhulu Misran insha Allahu aminin, ingieni katika mji mkubwa huo unaotegemewa na nchi nyingine mbalimbali, apendapo Mwenyezi Mungu kwa amani. Kwa hivyo Qarya, Madina na Misri ndio maneno yaliyotumika katika Qur'ani kuelezea habari za kijiji, mji mdogo na mji mkubwa. Siku hizi kuna maelezo tofauti kidogo katika hii dunia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa in min qaryatin, hakuna kijiji chochote illa isipokuwa nahnu mulikuha, sisi tutakiangamiza kijiji hicho kabla yaumil qiyama, kabla siku ya kiyama, au muadhibuha, au tutakiadhibu kijiji hicho adhaban shadidan, adhabu kali. Na hii ndio wale watu wa balagha wanaposema majazi mursal, hakiangamizwi kijiji, wanaangamizwa waliomo ndani ya kijiji, na hakiadhibiwi kijiji, wataadhibiwa waliomo ndani ya hicho kijiji. Kwa hiyo makusudi yake ni watu. Dhikrul mahalli wa iradati alhali, panatajwa mahala lakini makusudi wale wakaazi wa mahala pale. Ndio hapa Zanzibar kuna msikiti unaitwa msikiti Magumi. Kwani huo msikiti unaweza kupigana ngumi au ulitokea kupigana ngumi? Sio walipigana watu humo ndani ngumi, ukaitwa msikiti nini? Msikiti Magumi, katika maneno tu ya utani. Una jina lake ule uliosajiliwa, lakini maarufu msikiti uko mbali na nyie hapa, uko mbali sana? Hauko mbali. Watu walitwangana humo ndani eh? Misimamo mikali hadithi hapa eh? Ndio tulivyoambiwa, mimi sijashuhudia. Niliuliza kwa nini ukaitwa hivi, nikajibiwa. Na kule mjini tuna misikiti mingi, kuna msikiti unaitwa Masjid Halwa. Huko msikiti unaitwa Masjid Halwa. Huo msikiti haimalizi wiki ile itakuja halua. Kisikiti kidogo, madoezi wanapenda kusali hapo. Sababu najua hapa ndani ya wiki moja halua haikosekani. Bado Masjid Mapilau sijausikia. Sasa hii ni kwamba sio msikiti, yale mambo yanayofanyika kwenye msikiti yanageuza jina pale. Tumefahamiana? Kwa hivyo tutakiadhibu kijiji kwa maana watu wa kijiji. Tutakiangamiza kwa maana tutaangamiza watu wa kijiji. Angalau ya mwanzo wa kuangamiza inawezekana kijiji nacho kikaangamizwa kwa maana majumba yakaporomoka na nini. Lakini kuadhibiwa kijiji kinaadhibiwa vipi zaidi ya wale watu wa kijiji chenyewe? Kwa hivyo ndio hiyo tunasema unahama kwenye maana ya dhahiri unakwenda kwenye maana ya ndani kidogo katika lile neno. Tumefahamiana? Ndio yale ya kusema Yanga safari hii mbovu. Yanga mbovu au wachezaji wake?
Inawezekana imejenga jengo kubwa la klabu nzuri tu, wachezaji. Simba safari hii mbovu timu yao. Simba au wachezaji? Ukisema timu maana unakusudia wale wachezaji. Hii mbona kwenye lugha nimetoa mfano wa Yanga na Simba ili isionekane shabiki wa mahala popote. Sio wakanuna mayanga wamo mu au masimba wakanuna. Mnatoa mifano tu katika kuelimisha watu. Sizungumzia habari za Mkigusa ya CCM na vyama vingine yatazidi kukera. Twende hapa hapa. Au muadhibuha adhaban shadida, au tutakiadhibu kijiji hicho adhabu kali, maanake tutawapa watu adhabu nini? Kana dhalika fi kitabi mastura, limekuwa hilo katika maandiko ya Mwenyezi Mungu limepigiwa mstari. Mastur lililopigiwa mstari, underlined, limekuwa underlined, limepigiwa mstari. Kumbuka wakati unasoma we, ukiambiwa katika insha au nini, piga mstari, piga mstari chini ya neno, manake pana umuhimu fulani hapo, ndio maana upigie nini mstari. Kwa hivyo limepigiwa mstari, manake limepewa umuhimu katika maandiko ya Mwenyezi Mungu hilo, kwamba kijiji hichi lazima tukiangamize kwa mambo haya yaliyofanyika, watu hawa lazima tuwaadhibu kwa mambo haya. Kwa hivyo inakwenda mpaka Majaliwa anapiga mstari. Ndio kana dhalika fil kitabi, limekuwa hilo katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu, limepewa umuhimu au limepigiwa mstari katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunasema maana yake usichukulie kuwa kupigwa mstari ndio hivi imekwisha. Maana yake liko jambo lazima lihusike. Wama manana, na hakuna kilichotuzuia, anursila bil ayati, kutuma miujiza, illa isipokuwa. Yani Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa sababu kaleta sana miujiza duniani, lakini baadaye kaizuia miujiza. Kwa nini kazuia miujiza? Haileti tu kama alikuwa akileta mwanzo. Wako watu wanauliza swali hilo. Yaani Mwenyezi Mungu kampa Nabii Musa fimbo ile, kawavusha watu kwenye maji, na si angetupa tu vibakora vidogo vidogo angalau tukavuka kwenye mito. Wako watu wana mawazo namna hiyo, au kashachoka. Unaona sasa inakuja fikra ya kufuru. Mwenyezi Mungu uwezo wake ni ule ule, hauchakai, hakuna kinachochakaa kwa Mwenyezi Mungu, lakini ana uamuzi tofauti. Dunia ya sasa anataka iende tofauti na ilivyokwenda dunia ya zamani kwa maamuzi yake mwenyewe. Sasa sema wa mama nana, na hatujanyima sisi, pia unaweza kutafsiri hatujazuia anursila bilayati, kutuma miujiza. Nimekwambia ni ayati, manake wakati mwingine nakuja miu kwa maneno haya ya mbele, illa isipokuwa ankadhaba biha alawwalun, kwamba waliikadhibisha miujiza wale watu wa mwanzo, walipelekewa wakaacha kuiamini, akaangamiza. Na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo, akileta muujiza maana yake sasa mnatakiwa nyote muamini ukishafanyika. Mkikufuru baada ya hapo, huruma keshaziondoa, anakutieni adabu, kwa sababu sasa mnataka kuuchezea uwezo wake, itakuwa hamna nidhamu nyinyi. Ni sawa sana yale mambo ya ushindano mitaani zamani yakifanyika, siku hizi hamna. Anaweza kumwona mtu akamwambia wewe lofa, huna chochote. Sina kitu mimi, huna chochote wewe, 10,000 unaweza kuwa nazo sasa hivi hapo mfukoni. Kwa nini zikose? Huna, unazo, onesha kama unazo. Anakwambia okay, nikishakuonesha nikufanye nini? Nipige konzi. Anatoa pochi anakuhesabia. Zamani zilikuwa hamna 10,000 moja ya noti, 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 10 hizi hapo. Weka kichwa. Anakupiga mkonzi. Umenichezea. Umenikagua hesabu yangu. Umenisababishia nitoe pesa zionekane wakati kitu cha siri na kuweka kwenye pochi.
Lazima nikupige konzi koto. Sasa na nyinyi mnataka mumpekua Mwenyezi Mungu, muchezee uwezo wake, halafu akuachieni tu. Hakuna. Mkikadhibisha mtatandikwa. Si mmetaka miujiza na imeletwa tena, mnataka nini? Hata wachawi nao washenzi wana kanuni ndio hizo. Ukenda usema mimi nimekuja huku uchawini, nataka mnifanyie nipate utajiri. Nataka utajiri? Uko serious? Nataka utajiri. Masharti yetu tutakubali. Masharti gani? Kwanza, mwanao unayempenda kuliko wote umtoe kikoa. Atakufa, tutamchukua sisi. Lakini pili, kila mwaka utuletee ng'ombe hapo ukishakuwa tajiri. Ukiacha kuleta ng'ombe hapa tutakushughulikia. Unafikiri yasema masharti magumu. Lakini wakati mwingine wasema hamwezi bwana, ndio maana mnaweka masharti namna hiyo. Kubali. Kalete ng'ombe. Unakwenda leta ng'ombe pale, mambo haya. Mara siku inatembea njiani pa unaona mtu mmoja kaangusha begi. Pu, alafu huyo anakwenda zake. Angusha begi. Hebu kachungulia manoti. Top. Huku na huku kama paka mwizi, hakuna mtu. Kajitwika. Boda boda paka benki. Kashatajirika. Baada ya mwezi anamwona mwanawe anaumwa, anakonda tu. Tena yule anayempenda akishafika chuo kikuu. Vipi mambo haya? Ambua mzigo wa watu huo. Si tulikwambia tayari. Huyo Nigeria anatokea sana. Katika Afrika Nigeria inaongozwa kwa mambo haya. Anakwenda zake tu. Mwakani peleka ng'ombe. Mwakani peleka ng'ombe. Kwa bwana, kwani lazima niwapeleke ng'ombe wala? Mimi mwaka usipeleki. We! Mara duka lako limevunjwa. Mara nyumbani kwako umebiwa hichi. Mara hivi mara hivi. Tayari ushaingia kwenye matatizo. Ya nini kuyataka mambo hayo? Kwani ya maisha jamani ndio yanayotushinda kiasi hicho? Haya turudi. Tumefahamiana? Na wao wanafanya hayo hayo kwa kutafuta commitment, lakini kwa ubaya wao wanafanya. Mwenyezi Mungu hafanyi kwa ubaya, anataka msichezee uwezo wake. Kakuumbeni yeye, muhangaike kutafuta riziki duniani, muzipate kwa jasho lenu ili aweze kuwalipa thawabu au dhambi kwa vitendo mnavyotaka. Sasa mnataka kupita shortcut, msifanye lolote nyie. Yaje mambo kwa miujiza tu. Manake nini? Manake mipango yake yote ya kuendesha ulimwengu mnataka kuiharibu. Wama manana, na hatujazuia an rusila bil ayati, kupeleka miujiza, illa an kadhaba biha alawwalun, kwa sababu waliyakadhibisha wale watu wa mwanzo, waliyapinga tukawaangamiza. Sasa na tunakuhurumieni, tunakujueni mlivyo, mtakwenda kinyume halafu tutawamaliza, na bado wakati wa kumaliza ulimwengu haujafika. Wa ataina thamuda nakata, na tuliwapa watu wa Thamud ngamia mzima, nakata tena mubsiratan, mwenye kuonesha hasa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fadhalamu biha, wakamdhulumu, hawakumtendea haki. Hii ni kesi ya Nabii Saleh maarufu. Watu wake walimwambia, kama wewe mtume, tupe muujiza tunaoutaka, uthibitisho kwamba wewe kakutuma Mwenyezi Mungu. Akamwambia, jamani, msishindane na mambo haya. Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa, msijaribu kumsachi. Wanataka kumsachi Mwenyezi Mungu. Wakaambia, sikiliza, usitubabaishe, sisi hatutakuamini wala hatutakukubali isipokuwa utufanyie tunalotaka. Jambo gani?
Wanasema kulikuwa kuna jabali, watu wa historia wanatuambia, katika eneo lao ambalo kuna sehemu limekaa lilipochongeka kama ngamia. Wakasema nataka jabali lile atoke ngamia mzima, yule awe ngamia anayetembea na kwenda na kurudi, ndio tutaamini kwa Mungu kakutuma. Akaambia jamani, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa kuliko mnavyofikiria, lakini haya mambo msiyatake, si mazuri kwenu. Sasa bwana, usitutishe, kama hujafanya hivyo sisi hatuamini. Kila anapokwenda hoja niyo. Akaambia haya. Akapiga rakateni istikhara, ya Rabbi, wanataka kitu hichi, uamuzi ni wako, waletee usiwaletee, wewe amua. Mimi ndo kazi hii, washanambia hawakubali chochote mpaka litoke hili. Katoa salamu tu, ngamia huyo anakuja kutoka kwenye jabali, watu wanamuona wanashangilia, katuletea tulichotaka, katuletea, wanashangilia. Kumaliza akaambia mmepewa sasa hivi wahi. Ngamia huyu walikuwa wana dimbwi moja, ukisima kimoja cha maji kikubwa hivi, akipiga kwa siku moja anakausha kisima. Kwa hivyo nyie mumsubirie, siku ya pili atakaa na kiu yote, lakini siku ya tatu itakuwa zamu yake. Kwa hivyo maji kwa mgao. Kwa hivyo kama ulikuwa unatumia ndoo moja kwa siku moja, itabidi ndoo moja kwa siku mbili sasa. Anakuja na mambo. Wamekwenda wewe kaka kitaka sema hatumuue. Ngamia hatufai. Si mlimtaka wenyewe. Atafutwa mtu mkorofi ashughulike naye. Na ngamia hakamatiki. Hana kamba, hana nini wala umsogelei. Majabalini ikifika time yake mwenyewe anakuja na kunywa. Akipiga chubuo moja tu kururu, kayachota yote kakubakishieni mchanga. Uyo kwa heri. Mpaka siku ya tatu. Ile ya pili anakuacheni nyinyi. Wakamtafuta mtu mmoja mkorofi. Wakaambia hebu mshughulikie yule. Akasema haya, nitafutieni sime, kisu chenye makali huku na huku na ncha. Akawa anamfukuza akija mbio. Akamrukia kwenye tumbo, akamtoboa, akazungusha hivi pa, akatoa kipande. Kama tulivyojaribu tikiti maji kulitoa kile kipande, akatumbuka, akamwaga damu, akafa. Kilichotokea, fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim wala yakhafu uqba. Aliwadidimiza Mwenyezi Mungu mji wote uliokenda ndani, alafu juu akafukia vya. Hawakuhitaji makaburi wala sala za maiti, moja kwa moja ndani, hamna kitu. Wa ataina thamuda, na tuliwapa hawa Thamudi, kabila la Thamudi, nakata, yule ngamia maarufu anayejulikana, kamtia alif na lam, mubsiratan, mwenye kuonesha wazi wazi uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fadhalamu biha, wakamdhulumu ngamia yule kwa kumtumbua. Wama nursilu bil ayati, na hatutumi sisi miujiza illa takhwifa, isipokuwa kutia hofu tu, kutisha tu. Miujiza Mwenyezi Mungu kaiweka kwa kuwatisha watu, kuwaonesha uwezo wake, lakini sio lengo kuileta kwa kuadhibu au kuileta kama mazingaombwe, ili watu waogope, wamuogope Mwenyezi Mungu. Anawapa nafasi, wakishaogopa watamwabudu, lakini sio lengo. Ndio ile mwalimu kuwa na bakora ni kutisha tu wanafunzi ili wawe na nidhamu, sio lengo kupiga. Sasa kuna wengine anaweza kupiga, anaona ndio lengo. Ikiwa mwanafunzi anaweza kusoma bila kupigwa, kwa nini apigwe? Kwa anaweza kuwa nayo tu bakora. Na siku hizi wanakataa kabisa, hasa nchi za Ulaya hakuna mambo ya bakora, no sticks, hakuna. Wala utembei nayo. Ukitembea nayo unamtisha mtu, kosa, anaweza kukushtaki. Sisi marehemu baba yetu ilikuwa mlangoni pale kuingia chumbani kwake, Juu kagongomelea misumari mitatu, alafu kachukua khenzrani. Khenzrani ni ile mianzi membamba ile. Akiufanya hivi unapinda, akiuachia unarudi. We kautundika bana. Mkia, alafu na kiti chake kile cha marimba cha kitambaa cha kunesa hivi, tikisika. Hapo pana Radio National na chupa lake la kahawa. Mkianza utundu tu anasema hey, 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 hey. Alafu anatazama kule. Hey, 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 alafu anatazama kule. Akisema hey, alafu akatazama kule, mnaona ile. No! Ngoma ikishuka mgongoni ile, haponi mtu hapa, eh? Mnatulia kama mmeogewa maji. Lakini ile nini? Illa takhwifa. Isipokuwa kutisha tisha tu, eh? Ili watu wakae sawa. Siku moja aliniambia mtu mmoja, bora sisi tungekuwa kama Ulaya bwana. Kwani hamna mambo ya bakora, mwalimu hana bakora kabisa. Nikamwambia tuendelee zaidi ya hapo, na askari asiwe na bunduki kabisa. Sio kwa sababu askari kwa na bunduki sio kuua raia, takwifa. Yule mlinzi wa benki pale kaka na machine gun, kwa nini ukipita anakupiga? Lakini ukishakumwona vile hapa sogeleki pale. Hata kama unataka kwenda kuchungulia ule mlango wa benki una kioo hivi sasa, pana jamaa na bunduki. Ile takwifi ndio inalinda. Sasa ukiua takwifu, uhalifu utakuwa na nguvu tu. Sio lazima takwifu iwepo ya kutisha ili watu waogope kufanya mabaya. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Tufike hapa kwa leo. Hatutumi miujiza isipokuwa kwa ajili ya kuwatia watu hofu, eh? Waogope, waujue uwezo wa nini? Wallah subhanahu wa ta'ala. Basi tufike hapa inshallah. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa.